Sasa tunarudi kwenye sheria za nchi yetu, sheria za EWURA. Katika kitabu cha EWURA, sheria ya ufungaji wa mifumo ya umeme cha mwaka 2019. Hii kitabu cha upgrade kilitoka mwaka 2022 mwezi wa tatu, walitoa version nyingine, lakini hii ni jabu kukote ya mwaka 2019 ambapo katika ilani ya serikali namba 382 iliyochapishwa tarehe 10 mwezi wa tano mwaka 2019 katika sheria ya umeme sura 131. Umeme una sheria zake. Utakapofanya mistake ndio utajua kwamba kuna sheria ambazo zinatugadi kwa umeme. Na kitabu hiki wameanzisha kwa ajili ya kufanya ile ukaguzi ya mifumo ya umeme. Sasa tukiangalia katika sehemu ya tatu iliyoeleza wajibu wa mwenye leseni. EWURA anataka mafundi wote wawe na leseni ili watambulike kisheria. Haijalishi umesoma short course, una wajibu wa kupata leseni, nadhani utaratibu wake unaomba online. Lakini sasa katika kipengele hiki tukiangalia ukurasa wa 12, sheria namba 17 inayozungumzia inspection and testing. Hiyo sheria inazungumzia ukaguzi na upimaji wa mifumo ya umeme. Sheria hiyo bwana, serikali inaongea hiyo. Na tukiangalia kule British Standard nao wanatuambia hivyo hivyo kwamba hatuna sehemu ya kuikwepa ukaguzi. Kwa hiyo unaweza ukaona tumejaribu kuweka kipointi fulani cha hiyo sheria